Kuona namna kazi inavyoendelea, nimetoa maelekezo kazi hiyo isisimame usiku na mchana mpaka tuhakikishe mtu wa mwisho anaokolewa. Ndugu wa Tanzania, kwenye eneo hili tunashukuru vyombo vya ulinzi wa usalama na vya uokozi vyote viko pale na wanaendelea kushiriki kwa weledi mkubwa. Na uokoaji huu kwa sasa tuko chini ya shimo ambako bado tunapata sauti na Watanzania wenzetu walioko huko chini. Wale wanaendelea kuhudumiwa kwa kupelekewa hewa safi pamoja na maji yenye glucose angalau kuwapa nguvu ya kuendelea kuishi. Mpaka nikiwa pale saa 5 hii bado walikuwa wanawasiliana nasi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie njia tuwapate kwa kutumia teknolojia tulizonazo, umahiri na uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu atawaongoza vyombo vyetu tuweze kuwaokoa wale walioko kule chini. Tunaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi wote wanaopatikana, na hospitali zetu kama nilivyozisoma zinaendelea kutoa huduma hiyo. Kwenye eneo hili lazima niwashukuru wataalamu wetu wa sekta ya afya, waganga, wauguzi na madaktari kwa kazi mzuri na kubwa wanaoifanya ya kuwapokea kwa haraka na kuwapitia kwa haraka, lakini pia tiba za haraka na bora. Na ndio kwa sababu wengi wao wameondoka, wale watano waliobaki wanapata matibabu ya uhakika, na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaponye baada ya kupata tiba hiyo. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali yenu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kugharimia matibabu hayo ya majeruhi wote kwenye hospitali zote. Hakuna ambaye anatozwa kwenye hospitali hizo. Lakini mbili, kwa wenzetu waliotangulia mbele za haki, serikali imetoa majeneza, sanda, lakini pia na pamoja